Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke hii mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Halikwepeki. Na Waswahili wanakuambia ikiwaka mulika, ikizimika papasa. Mambo yako wazi. Yanga ni bingwa tu. Of course.
Labda Yanga ya msimu huu ina tofauti gani na misimu minne ambayo mmekosa ubingwa nyuma?
Of course swala la kukosa ubingwa, unajua kuna timu zaidi ya 12, 13, 14. Kwa hiyo swala la ubingwa sio swala la prediction kwamba ubingwa ni wa Yanga au Simba tu. Kwenye mpira tunapoingia hatuwezi kumunderestimate mshindani wako. Kwa hiyo ubingwa umegombaniwa na vilabu vingi na waliobahatika kuupata wameupata. Lakini mimi niseme sisi tulipata ubingwa huu kipindi kile nikiwa msemaji wa Yanga wa kihistoria. Tulipiga ubingwa huu mara 4, tulikuwa tunao na tukaja tukaukosa mara 4. Kwenye football ni mambo ya kawaida. Na sasa tunarudi tena tunaupata na huenda kawa tukaupata mara 8. Kwa hiyo swala ni namna gani mnajipanga, mnajiandaa. Tukiri tu miaka 4 ilikuwa ni miaka ya msukosuko, ya changamoto, lakini sasa tumestabilize, tumesimama tena, tumeinuka na jahazi linakwenda kwa kasi. Na niwahakikishie mpira wa mwaka huu umekuwa ni mpira wenye ushindani. Changamoto ndogo ndogo ziko, lakini changamoto hizi ndogo haziwezi kusababisha kufubaza mambo mengi makubwa ambayo tunayo. Kwa hiyo tunakwenda, we are doing good, tuko vizuri na hapana shaka wananchi wanatembea mbele, vifua mbele kama John Cena, mambo yanakwenda.
Mheshimiwa DC, wakati unatoka Yanga kuja kuhudumia wananchi kwenye wilaya, ulimwacha Haji Manara akiwa upande wa Simba. Sasa hivi Haji Manara yupo upande wa Yanga. Niambie utendaji wake kazi unauonaje? Amekufikia angalau wewe jinsi ambavyo uko unafanya hivyo kwa wananchi?
Kama mtakumbuka kipindi kile nilipokuwa Yanga niliwahi kusema iko siku huyu Haji Manara atakuja Yanga, na unabii ukatimia. Amekuja kujaje? Amekuja kwa mafuriko, amekuja kwa mawimbi, amekuja kwa radi, amekuja kwa masika. Hiyo hainihusu, kinachonihusu ni kwamba yuko Yanga sasa hivi. Na niliwaambia watu watakuja na amekuja. Kwa hiyo tunashukuru ujio wake. Na kuna watu wanahoji na kujiuliza, huyo amekuja atakuwa kama Jerry? Nataka niwaambie watu, Jerry nilikuwa Jerry. Sana, yani ni ngumu mtu kunifananisha mimi na mtu mwingine yoyote. Yeye anaweza akafanya vizuri zaidi yangu, au rekodi yangu inaweza ikaendelea kubaki pale kulingana na kile nilichokifanya. Lakini sisi lililo kubwa ni kuangalia amekuja ameongeza tija kiasi gani, ameisaidia Yanga kiasi gani kwenye kuhamasisha, kutengeneza hamasa, moral ya mashabiki, wananchi, kuiunga mkono timu yao. Na kuiunga mkono timu sio kwenda uwanjani, ni kuwa consumer wa Yanga. Kwa consumer ni yule mtu anayekula, anayeishi Yanga, ananunua jezi, ananunua scarf, ananunua mwamvuli, ananunua vitu mbalimbali, lakini anaisupport timu kwenye kulipa ada, kuwa mwanachama na kuisaidia timu kwenda mbele. Those are the consumers ambao sisi tunawaongelea. Kwa hiyo ameanza, tumpe muda. Mimi naamini atafanya vizuri, na kama amekuja kwa nia ya dhati atafanya vizuri. Kama alikuja kwa hasira, tunaamini hasira yake itatusaidia kutusogeza, na pale hasira itakapoisha basi huenda akarudi kule alikotoka, kwa sababu it's obvious, kila mtu anajua Haji ni do or die fan wa Simba na mwanachama wa Simba. Ndio maana hata alipokuja Yanga, Haji sio mwanachama wa Yanga. Hakuja kuwa mwanachama wa Yanga, amekuja kuganga njaa, watoto wa mjini wanasema amekuja kutafuta riziki, amekuja kutafuta mkate wake. Kwa hiyo lazima pia mashabiki waweze kutofautisha mtu aliyekuja kuganga njaa na mtu yule mwanachama shabiki do or die wa Yanga. Nataka niwaambie Yanga ndio the best club. Kama Yanga inaweza ikawa accommodate watu wanaokuja kutafuta mkate, basi Yanga ni klabu nzuri, na nataka mashabiki wa Simba watuelewe na wao wajaribu kuiga Yanga. Wajaribu nao kumchukua mwanachama wa Yanga wamwajiri kama katibu mkuu au msemaji wa Yanga wa Simba kama sisi tulivyofanya. Kwa hiyo sisi hatuangalii ushabiki, maandazi. Yanga ni klabu inawawezesha watu kutengeneza maisha.
Yanga ni klabu inawezesha watu kuwa na maisha bora na maisha mazuri, kama tulivyofanya kwa Haji. Amekuja Yanga anaendesha Prado, amekuja Yanga anasindikizwa na mabodyguard. Maisha hakuwa nayo.